ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، katika darsa zetu kuhusiana na tauhidi, nayo inahusiana na matunda yanayopatikana kwa mtu kumpwekesha Allah. Na tulizungumzia jinsi gani mushirikina wa zama zilizopita na hata zama zetu na zama za Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, jinsi walivyokuwa wanamwamini Allah katika uola wake, wanamwamini Allah katika ubwana wake, wanamwamini Allah katika uungu wake. Lakini tatizo waliokuwa nalo ni kwamba walikuwa mbali na kwamba walikuwa wanajua yeye ni muumbaji na yeye ni mwenye kutoa riziki na yeye ni mwenye kufanya na kufanya, isipokuwa walikuwa wanapotaka kujikurubisha kwa Allah wakichinja kwa wengine. Walikuwa wakiitakidi ya kwamba kuna wengine ambao ni wanawaita miungu, wanaweza kuwanufaisha, wanaweza kuwadhuru, na wakawa wanaabudu majini, wakawa wanaabudu vitu masanamu mbali na Allah. Na mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatutajia katika suratul Jin jinsi gani hao wanaume au hawa watu miongoni mwa wanadamu, wa annahu kana rijalun minal insi yaudhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa, walikuwa wakitaka himaya, wakitaka hifadhi hawa wanaume miongoni mwa wanadamu kwa wanaume miongoni mwa majini. Na Allah subhanahu wa ta'ala tendo hilo likawazidisha wao, likawapelekesha wao katika ukafiri na katika madhambi. Na jinsi gani tulivyoona kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Zukhruf, jinsi gani watu walipoambiwa warudi kwa Allah, watu walipoambiwa na ule muonyaji warudi kwa Allah, watekeleze ambao wanafaa kuyatekeleza, wakawa ni wenye kusema wale watu wenye kiburi, wale mabwanyenye, ya kwamba sisi tumewakuta mababa zetu na mababu zetu juu ya njia, juu ya dini, na sisi kwenye nyayo zao tutakuwa ni wenye kufuata. Sasa biidhnillahi taala leo tung'oe nanga kutoka hapo, nanga yetu tuing'oe kutoka hapo. Ukiangalia ya kwamba at-tauhidi, huku kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, makusudio yake, malengo yake ni kufanya nini? Malengo yake, enyi waja wa Allah, kwa ajili ya hawa, kwa ajili ya hii tauhidi ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala alituma mitumi wake, akatuma na manabii wake, kisha manabii wakawa na wafuasi ambao ni wema, ambao ni wazuri, na wao wakawa ni wenye kuwasindikizia na kuwahimiza na kuwakumbusha watu wawe ni wenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii tauhidi ni ile tauhidi al-ibada, tauhidi al-uluhiyya, ar-rububiyya kama tulivyozungumzia, inakubaliwa, inakubalika na kila mmoja. Hata mushirikina wenye kuabudu masanamu wanakiri na kukubali pasi na kusita kwa aina yoyote au vyovyote vile kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji. Sasa tatizo linalokuja ni katika tauhidi ya ibada, katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Na tauhidi hii hakika yake Ni huwa injidhabi ruhi ila Allah ta'ala mahabbatan wa khawfa, ni hakika yake ni kule kuvutiwa, ni kule kuja karibu, ni kule kuwa na attraction, kuambatana, yani kushikana kwa roho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani roho iwe itakuwa attracted, itakuwa ni yenye kuvutiwa, itakuwa ni yenye kushikiliwa na nini? Na Allah jalla jalal, mahabbatan wa khawfa, kwa kumpenda na kuwa na hofu, wa inabatan wa tawakkula, na vile vile kurudi kwake kwa kutubia, na vile vile kumtegemea, wa dua wa ikhlasa, na vile vile kumuomba na kuwa na ikhlasi, wa ijlalan wa haiba, na vile vile kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumpatia hadhi yake, wa ta'dhiman wa ibada, na vile vile kumnyanyua na kumtukuza na kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha ule utukufu wa Allah na ukubwa wa Allah, na vile vile kumwabudu. Wa biljumla, na kwa ujumla, fala yakunu fi qalbi al-abd, kwa ujumla wake ni kwamba kusiwe ndani ya moyo wa mja shay'un li ghairi llah, kitu chochote pasi na Allah au mbali na Allah, wala iradatun lima harrama Allah, wala kusiwe na ile hamu, kusiwe na kule kutaka, kusiwe na yale matamanio ya nini kwa yale ambayo ameharamisha Allah. Kumaanisha ya kwamba mtu mja kwamba yeye amempokesha Allah katika hii tauhid al-ibada, kumpokesha Allah katika ibada, basi hapana budi ya kwamba asiwe ni mwenye kuvutiwa kwa kile ambacho kimeharamishwa na Allah, wala karahatun lima amara Allah, wala asiwe na kuchukia kile ambacho kimeamrishwa na Allah. Kwa hivyo lazima mtu ajitenge na kile kilichoharamishwa na Allah ili awe atakuwa amempwekesha Allah katika ibada yake. Na vile vile awe ni mwenye kuchukia, asiwe ni mwenye kuchukia, yani asiwe na matamanio ya kilichoharamishwa na Allah, na vile vile asiwe ni mwenye kuchukia kile kilichoamrishwa na Allah. Wadhalika huwa haqiqatu la ilaha illa Allah, na hiyo ndiyo hakika, ndiyo ukweli wa la ilaha illa Allah. Pale tunaposema la ilaha illa Allah, la maabudu bihaqq siwa, yani hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, isipokuwa Allah. Faman tafa bilqabr, kwa hivyo yule ambaye atasema anampwekesha Allah, lakini shughuli yake anakwenda kutufu kaburi, au anakwenda kufanya mambo katika makaburi, au anakwenda kuabudu makaburi, au anakwenda kuswali kwenye makaburi lahu, na akawa ni mwenye kujikurubisha, na akawa ni mwenye kumuomba yule aliyelala pale kaburini mbali na Allah au pamoja na Allah. Yani kuna watu ambao si Waislamu wamejiingiza katika kwa sababu ya utukufu, na ndivyo walivyoteleza watu wakati wa Nuh, kabla ya kuja kwa Nuh. Ndio Nabii Allah Nuh alayhi salam akatumwa kuwarudisha hawa watu katika kumwabudu Allah, kwa sababu walikuwa wamefanya wale watu wema kina Yaghuth na Yauq na Nasra, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyowataja katika suratu Nuh. Walikuwa wamewafanya wale watu wema ndio wao kwenda kuwaomba. Mtu akiwa mwema hata awe namna gani, bado yule ni mdogo mno, bado yule yuko mbali zaidi kiutukufu na Allah, wala hawezi kufananishwa na Allah. Wako mbali baina al-mashriq, hata si baina al-mashriq wal maghrib, wala si baina al-ardhi was samaa, yani hakuwezi kufananisha na chochote ule umbali.
Kwa hivyo ikiwa utakuwa na shida ya aina yoyote, si juu yangu au juu yako kwenda kumuomba aliye ndani ya kaburi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza ya kwamba tunapokwenda makaburini, na ni sunna kwenda makaburini, iwe ni kwa jamaa zako, wazazi wako, mke wako, mume wako, watoto wako, wowote wale watu wema, hata makaburi ya manabii ni kwenda kuwasalimia na kupata ile sunna ya kuzuru na vile vile kuwaombea. Ndivyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata kabla ya kuaga kwake, kama alivyomwambia yule maula wake Ibn Muwaihiba ya kwamba radhiyallahu anhu, ya kwamba nimeamrishwa kwenda Al-Baqi kuwaombea maghfira wale waliolala sahaba zake radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hivyo fahuwa mushrikun, huyo atakuwa ni mushriki. Wewe unakwenda unatufu kitu ambacho kina watu wanakizunguka, ni Al-Kaaba peke yake, kwa sababu ya amrisho kutoka kwa Allah na sunna ya Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatukuamrishwa sisi kwenda kutufu makaburi, wala kwenda kuyaomba makaburi, wala kwenda kutabaruku kwa makaburi, wala kwenda kuswali kwenye makaburi. Haya yote yanatuingiza sisi katika shirki, mbali na kwamba tutakuwa tunasema sisi ni muwahidina, sisi tunampokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in qala la ilaha illa Allah, mbali na kwamba atakuwa mtu huyu anayefanya hayo anasema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, au hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Na vile vile man ahabba ghaira Allah ma Allah faqad ashraka fi mahabbati llahi qala ta'ala, na yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kupenda kumpenda asiyokuwa Allah pamoja na Allah, yani akazidi juu ya Allah. Taban kuna yale mapenzi ya kawaida, mume kumpenda mkewe, mke kumpenda mume, kijana kuwapenda wazazi, wazazi kumpenda kijana, marafiki kupendana, ndugu kupendana, na watu kupendana, wanadamu. Hili ni jambo la kawaida, ndivyo tulivyoagiziwa. Lakini haifai ya kwamba wewe uwe unampenda mwingine juu ya Allah, juu ya Allah. Kwa hivyo ikiwa utafanya hivyo, utakuwa umemshirikisha Allah jalla jalalu katika mahaba, katika kupenda. Na ndiyo Allah jalla jalalu anasema katika Suratul Baqara aya 165, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum kahubbillah, wapo wanadamu, wapo watu wenye kuwachukua wasiokuwa Allah andadan, kama wapinzani, andadan, kama wenye kuwalinganisha, yani wanawalinganisha hawa wanawapenda na Allah, yani wanasawazisha kwamba hawa wawili wako sawa na hawa wawili hawawezi, haiwezekani kabisa, muumba na muumbwa hawawezi kuwa sawa. Kisha yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda kama wanavyompenda Allah, au huenda saa nyingine wanampenda zaidi ya Allah. Na ndivyo tunaona mahaba haya yamekithiri kiasi ambacho kwamba kunaweza kuadhiniwa, lakini mtu yuko katika mpira asiache mpira kwenda katika sala, kwenda katika nida, hayya ala sala, hayya ala alfala, inatangazwa, inakaririwa, lakini mtu anasita, ngoja pengine watafunga, au timu yangu, au timu ya nani, au timu ya rafiki yangu, au timu itakavyokuwa, timu iwe kubwa aina gani, ukaacha kuitikia mwito wa Allah, kuacha unalolifanya ili uende umkabili Allah na ulie kwa Allah na umsujudie Allah na usimame kwa ajili ya Allah. Sasa wewe utaitwa nani? Ikiwa ni mimi nitaitwa nani? Ikiwa nitafadhilisha michezo yangu ya upuzi ambayo haina maana, haina isaidii lolote, sina pato lolote ambalo nalipata kwa kuisema kwamba ile ni timu yangu na timu yangu inacheza, kwa hiyo nataka kujua hata ikifunga magoli 10 wewe unapata nini? Wachezaji wanapata kwa sababu wako katika mshahara, wako katika kazi, kocha anapata.
Lakini mimi na wewe tunapata nini? Hata wakifunga goli 20, wafunge goli 100, hakuna kitu unapata hata shilingi moja, bali wewe unatoa saa nyingine senti zako ili kwenda kuangalia ule mpira. Ikiwa utakwenda kuangalia live sehemu ambayo unachezwa, na mara nyingi ile mipira siku hizi ambayo tunaipenda ni nchi za kimagharibi, yani huwezi kwenda, itabidi tu uiangalie kwenye runinga, huku ukifurahi na huku ukihuzunika na huku ukisikitika na huku ukisononeka, lakini hakuna faida yoyote mbali na hilo, hiyo furaha au kusononeka utakayoipata. Sasa huyu itakuwa huyu ni kama yule ambaye yuhibbul aliha, anawapenda miungu, na yule ambaye itasimama ndani ya moyo wake, fi qalbi ijlalun lilmahbubi wa ta'dhimun lahu yaqtadi an yajtaniba nahyuhu wa yaqumu biamrihi. Yule ambaye atajikita au atasimama kuwapenda miungu na ikasimama ndani ya roho yake, yani kuwaheshimu kwa wale ambao anawapenda na kuwatukuza, na hii inafaa, inatakiwa kwamba Muislamu awe atakuwa ni mwenye kujitenga na yale makatazo ya Allah. Ikiwa tunawapenda wale miungu wengine, tutakuwa tunakatazika na makatazo yao, lakini inatakiwa tumpende Allah, na ikiwa tutampenda Allah, haki ya kumpenda, vile vile inatakiwa ya kwamba tuwe ni wenye kujitenga na yale makatazo yake na kusimama barabara juu ya amri zake. Biidhnillahi taala. Kwa sababu ya muda tutakuwa hatuna budi isipokuwa kusimama hapa, huku tukimwomba Allah jalla jalalu, Allah jalla jalalu atupatie kila la khairi na atuweke katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina zake zote ambazo ametuamrisha. Mpaka katika kipindi kingine, kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.